Tuko na waziri mwenye dhamana ya kusimamia viwanda na biashara, Profesa Kitila Alexander Mkumbo. Profesa, karibu sana.
Nakushukuru sana.
Habari za asubuhi.
Safi sana.
Naam, kama miongoni mwa watendaji katika serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan, unazizungumziaje hizi siku 100 za rais?
Kwanza nichukue nafasi kidogo kutoa usuli wa siku 100 ni nini duniani. Siku 100 duniani zilianza mwaka 1933 wakati ule rais wa 32 wa Marekani akiitwa Franklin Roosevelt alipokuwa amechaguliwa. Na wakati huo Marekani ilikuwa inakumbana na changamoto kadhaa za kiuchumi. Moja, uchumi ulikuwa umeshuka sana, lakini pili, mabenki yalikuwa na hali mbaya sana, na kutokana na uchumi kushuka kulikuwa na changamoto kubwa ya ajira. Ajira zilikuwa zimepotea sana Marekani. Kwa hivyo katika kampeni zake akaahidi kwamba mimi matatizo haya nitashughulikia ndani ya siku 100. Kwa hivyo alipochaguliwa akasema nipimeni baada ya siku 100. Na kwa kweli baada ya siku 100 alipopimwa alionekana kwamba anairudisha nchi kwa kasi sana kwenye mstari. Kwa hivyo tangu wakati ule duniani marais wakiingia madarakani wamekuwa wakitathminiwa baada ya siku 100, na ikiaminika kwamba akiingia siku 100 kama rais hajatoa mwelekeo katika siku 100, kwa kweli ni kama huyo rais hataweza kuachieve chochote cha maana. Kwa hivyo imekuwa hivyo, na sisi tumekuwa na utamaduni huu hapa kwetu. Tulifanya hivyo wakati wa Mzee Mkapa, tulifanya hivyo wakati wa Kikwete, tulifanya hivyo wakati Mheshimiwa Magufuli ameingia madarakani, na nashukuru kwamba imefanyika pia kipindi hiki. Na kipindi hiki kwangu ni special kwa sababu mimi ni sehemu ya hizo siku 100. Sasa baada ya kusema niseme tu kwamba unaweza ukaitathmini siku 100 kwa Rais Samia kwa mambo mengi, lakini mimi nataka nizungumzie katika mambo machache katika muktadha wa mashaka. Wakati Rais Samia anaingia madarakani kulikuwa na mashaka makubwa mengi, lakini nataka kuyaeleza mashaka manne hivi. Kwanza kulikuwa na shaka juu ya mwendelezo, kwamba ameondoka Rais Magufuli, kwanza amefariki. Ni mara ya kwanza Tanzania inapata msiba wa kiongozi mkubwa akiwa madarakani. Kwa hivyo lazima kulikuwa na shaka juu ya mwendelezo itakuwaje, kwamba moja, utulivu, amani na umoja wa nchi hii utakuwaje, kwa sababu nani atakuja kuwa kiongozi? Na wakati mwingine wengine hata wananchi wengine hata hawajui hata kama katiba inasema nini. Kwa hivyo ilikuwa ni mkanganyiko, tumetoka kwenye uchaguzi tunakwenda kwenye uchaguzi tena, itakuwaje sasa? Kwa hivyo kazi ya kwanza ya Rais Samia ilikuwa ni kuhakikisha Watanzania kwamba tumepata msiba mkubwa. Watanzania zangu poleni sana, ni jambo hili ni zito, lakini nchi yetu ipo salama, kuna utulivu wa kutosha, na kwamba kikatiba, katiba yetu imeweka mazingira mazuri ya kuweza kutupa faraja kwamba tumepata msiba mkubwa, tumeumia sana, lakini katiba inatoa mwanya wa kutoa faraja, na akaichukua nchi. Na mimi nilikuwa na bahati kwamba wakati anatangaza msiba nilikuwa naye Tanga, akiwa makamu wa rais, alikuwa kwenye ziara ya Tanga, na mimi nilikuwa nimeambatana naye kama waziri wa viwanda na biashara. Kwa hivyo tumekaa naye, tumeagana, kesho tunaendelea na shughuli, ndio siku akatangaza msiba. Kwa hivyo kuanzia alipotangaza msiba mpaka siku anakwenda kuapishwa tarehe 19, kwanza alikuwa mtulivu sana, alijitahidi kuhakikisha kwamba anaumia ndani, huku akija nje anaonekana kwamba ni kiongozi ambaye ana huzuni lakini yupo imara, tayari kwa kuendeleza gurudumu. Kwa hiyo nadhani hiyo ilikuwa ni hatua ya kwanza. Amefanikiwa sana kuituliza nchi, kuhakikisha kwamba nchi ipo, kuna usalama, utulivu upo na amani ipo na umoja wetu unakwenda mbele. Hii ilikuwa ni hatua muhimu sana kwa nchi, na kwa kweli katika kama mafanikio kwangu mimi ningeweza kusema hili ndio fanikio kubwa sana la Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kuhakikishia nchi usalama, amani, utulivu, na kwamba tumempoteza kiongozi wetu lakini nchi ipo na tunasonga mbele. Kwa hivyo tumeomboleza, lakini kuna faraja kwamba tuna kiongozi ambaye ameweza kuipeleka nchi mbele. Nadhani kwangu mimi hilo ndo kubwa. Lakini mashaka ya pili katika hilo ilikuwa ni ukweli kwamba Rais Magufuli alikuwa ameanzisha miradi mikubwa sana ya maendeleo ambayo wananchi walikuwa wanaipenda na wanaifuatilia. Kwa hivyo kulikuwa na shaka hii miradi itakuwaje, mwendelezo wake. Na kwa sababu Rais Magufuli alikuwa ameibeba sana miradi hii, alikuwa anaizungumzia mara kwa mara na alikuwa anaitembelea na wananchi walimkubali katika maeneo hayo. Kwa hivyo wananchi walikuwa na haki ya kuwa na shaka, hivi kweli miradi hii mikubwa itaendelea tena, miradi ambayo inatumia fedha zetu za ndani kama bwawa hilo, SGR na mingine. Lakini kauli za mwanzo kabisa za Rais Samia na alipoenda bungeni akasema kwamba Kazi inaendelea. Inamaanisha kwamba miradi hii, na kaweka wazi miradi hii na mambo yote mazuri yaliyokuwa yanafanyika tutaendeleza na tutafanya mazuri mapya. So this was very assuring, na kwa kweli watu waliokuwa wanapenda miradi hiyo wakashusha pumzi. Kwa upande wangu ni hilo la kwanza, aliondoa shaka juu ya mwendelezo kwamba mwendelezo upo, mambo yote mazuri na mema yataendelea, ikiwemo nchi yetu amani na utulivu, lakini pia swala la maendeleo na tutafanya mengine mapya. Shaka ya pili ilikuwa ni kwenye eneo la biashara na uwekezaji. Kumekuwepo na shaka kubwa, na hii kwa kweli tangu wakati Rais Magufuli akiwemo. Mimi aliponiteua kuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais uwekezaji, nilizungumza, nikaandika, na nimekuwa nikiulizwa maswali na wafanyabiashara, hivi haya unayoongea wewe kweli haya? Mzee anasemaje? Mzee mwenyewe Rais Magufuli, mzee si ndio kanituma niyasema haya, haya ni ya kwake, nasema Kwa hiyo kulikuwa na shaka juu ya, na shaka inatokana na vitendo ambavyo kwa njia moja au nyingine sisi serikali na taasisi tulizifanya. Kwa mfano wenzetu wa TRA kwenda kufungia akaunti za watu, kwenda kuvamia maduka na kuchukua fedha kule Arusha. Hizi kesi za uhujumu uchumi ambazo zilikuwa zimezidi nyingi sana. Kwa hivyo hii shaka ilitengenezwa hivyo. Kwa hivyo ilikuwa ni muhimu kwa kiongozi wetu mkuu aitoe shaka, na kwa kweli Rais Magufuli alishaanza, ndio maana akatuteua sisi. Lakini sasa ile shaka ilikuwa bado ipo. Mimi nilikuwa nauliza maswali sana. Kwa hiyo kauli zake za mwanzo kabisa, kama unakumbuka, akiwaapisha makatibu wakuu pale Ikulu Dar es Salaam, akasema sitaki kodi ya dhuluma. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba huko tunapotoka pengine kuna kodi ambazo zilikuwa sio za haki. Kwa hivyo ilikuwa ni sentensi muhimu sana kwa wafanyabiashara, na akaendelea kutoa kauli za kuwatia moyo wafanyabiashara, na sisi wasaidizi wake tunatoa kauli hizo. Kwa kweli naweza nikasema mpaka jana kwa kiasi kikubwa wafanyabiashara hawana mashaka. Na jana tumekaa kwenye kongamano, ametoa ushuhuda. Ametoa ushuhuda mkubwa sana mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB akieleza jinsi ambavyo uwekaji wa fedha benki umerudi, kwamba kwa kasi fedha zinawekwa benki. Inamaanisha kuna watu ambao walikuwa wamekaa na hela majumbani mwao. Unaona jinsi ambavyo sekta ya ujenzi imeanza kuchangamka. Na mimi na taarifa kutoka kwenye viwanda vya simenti wanakiri kwamba miezi miwili mitatu production ya simenti inabidi iongezeke kwa sababu mahitaji ya simenti yamekuwa makubwa sana. Inamaanisha ujenzi. Kwa hivyo ile imani kwa wafanyabiashara inazidi kurudi. Lakini tumeshuhudia hapa wamekuja watu wazito. Ametua hapa Dangote, amekuja mara ya mwisho wakati wa mwanzoni mwa utawala wa Kikwete na baadaye akaja wakati wa Magufuli, lakini ametua hapa Dangote. Hiyo ni message kubwa sana. Umeona mashirika mbalimbali yamekuwa yakitoa taarifa za kuunga mkono. Kwa hivyo nadhani shaka la pili hilo ameweza kuliclear vizuri sana.
Profesa, wakati wa serikali ya awamu ya tano ajenda kubwa ya uchumi wa Tanzania ilikuwa ni ajenda ya viwanda.
Yes.
Na sasa hivi ajenda ndio hiyo hiyo, manake ni kama ule wimbo wa Tanzania viwanda kama hausikiki sana. Na kama ndiyo hiyo, mnafanya nini kwenye sekta hiyo kuhakikisha kwamba mnaboresha zaidi?
Sasa kwanza tuelewe kwamba hizi ajenda zinabebwa na rais, lakini zina misingi yake. Msingi wake ajenda uchumi wa viwanda ni mpango wa taifa wa maendeleo wa pili ambao tumeutekeleza kati ya mwaka 2016 mpaka mwaka 2021. Sasa hivi tupo katika mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa kutoka mwaka 2021 22 mpaka mwaka 2025 26. Ajenda kubwa mle ndani ni ujenzi wa uchumi wa viwanda kama msingi wa ushindani. Kwa hivyo uchumi wa viwanda, uwekezaji na biashara ndio bado ajenda kubwa kwa nchi. Na ukisoma ule mpango una malengo 10. Takriban malengo 5 yanahusu viwanda na biashara. Kwa hivyo bado ni ajenda kubwa, na Rais Samia ni moja ya ajenda zake kubwa sana. Na ndio maana ameagiza tusimamie ujenzi wa kile kinaitwa industrial parks, ambao sisi kama wizara tumetafsiri kwamba ni mtaa wa viwanda. Kwa hiyo tunakwenda kujenga mitaa ya viwanda kwa maelekezo ya Rais Samia na kwa maelekezo ya mpango wa. Kwa hiyo bado ni ajenda kubwa. Yeah.
Miongoni mwa mipango ama mambo mbalimbali ambayo Rais Samia amegusia ni masuala ya uwekezaji. Ni mipango gani ambayo mnayo pia kama wizara katika kutekeleza hilo ndani ya siku hizi 100 za Rais Samia?
Kwanza mipango mikubwa ambayo kwanza ameunda wizara kabisa ambayo inashughulikia uwekezaji akaiweka chini ya ofisi ya waziri mkuu. Kwa hivyo tayari tuna wizara kabisa inashughulikia jambo hili na akamteua Mheshimiwa Geoffrey Mwambe kuwa waziri wake wa wizara hiyo. Lakini pili, tunapitia sheria ya uwekezaji nchini. Tunaifanyia kazi. Lakini tatu, tunajaribu kushughulikia changamoto ambazo wawekezaji wamekuwa wakipambana nazo. Kwa mfano, moja ya changamoto kubwa imekuwa ni swala la vibali vya kufanya kazi kwa watu kutoka nje. Tulikuwa tumebana sana hapa katikati, na kwa kweli wafanyabiashara wengi na wawekezaji wamekuwa wakilalamika. Tumerahisisha. Tunajaribu kufanya marekebisho makubwa. Kwa mfano sasa hizi wanaomba maombi yao kupitia kwa mtandao popote alipo. Yalikuwa yanachukua zaidi ya siku 14, sasa hizi jana taarifa unaweza kupata hata ndani ya siku moja unapata kibali. Tunaregeza masharti. Kwa mfano umekuja kuwekeza kama hapa labda Azam wanataka walete mtaalamu kutoka nje, tunaregeza masharti kwa condition kwamba ukituletea mfanyakazi mmoja wa nje tuajiri watu wetu wengi 10 na kuendelea huko. Kwa hiyo tumekubaliana hiyo. Kwa hiyo tunarekebisha hayo mazingira, lakini pia tunazidi ofisi zetu tunahakikisha kwamba zinapunguza kero. Kwa mfano mamlaka zetu za udhibiti zinaitwa regulatory bodies, tunataka kuhakikisha kwamba zinafanya kazi ya kufacilitate uwekezaji badala ya kudhibiti uwekezaji. Kwa hivyo ni kitu ambacho tunakifanya, na ndio maana kwa kipindi cha miezi mitatu tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani tumeongeza sana uwekezaji. Kwa taarifa ambayo tumepewa jana ni kwamba thamani ya uwekezaji imeongezeka kutoka miradi 60 iliyokuwa kwa kipindi kama mwaka jana, sasa hivi wameweza kusajili miradi 92 yenye zaidi ya thamani ya shilingi bilioni 1.2 na ajira karibu 17,000. Kwa hivyo hali ya uwekezaji inazidi kuboreka, na sisi tunarekebisha kupitia sheria na sera zetu, tunarekebisha kupitia hata kauli tu za viongozi zinabadilisha mazingira sana ya uwekezaji, kuhakikisha kwamba wataalamu zetu katika taasisi za umma wanahakikisha wanafanya kazi ya kuwezesha biashara na uwekezaji.
Tukizungumza katika hapo hapo kwenye viwanda, moja ya mipango ni kutengeneza ajira pia.
Yes.
Na katika hilo pengine ndani ya hizi siku 100 mmepanga kuzalisha ajira kiasi gani kupitia viwanda na biashara?
Obviously sisi tumesema kwamba katika kipindi cha miaka mitano 2020 mpaka mwaka 2025 kwa mpango uliopo katika ilani ya Chama cha Mapinduzi na katika mpango wa maendeleo ya taifa tumesema tuzalishe ajira zisizopungua milioni 8 katika sekta rasmi na sekta isiyo rasmi. Kwa hivyo ni mpango endelevu, na tunazalisha ajira kutoka wapi? Ajira kubwa ni kutoka kwenye viwanda na katika biashara na kupitia kwenye kilimo. Na viwanda hasa viwanda vidogo vidogo. Viwanda vidogo vidogo vinaweza kuajiri ajira kubwa kwa sababu viwanda vikubwa vinatumia sana automated machines. Kwa hivyo utarajia ajira kubwa zipata kwenye viwanda vikubwa. Lakini viwanda vidogo vidogo pale ndio tunatarajia vitupe ajira kubwa. Lakini aina ya pili viwanda ni viwanda vya nguo. Viwanda vya nguo bahati nzuri kwa vyote vile hata ukiweka mashine lazima unahitaji watu. Na vinaajiri watu wengi sana. Kwa hiyo ndio mazingira ambayo tunayawekeza hapa Tanzania. Kuna mikoa 17 inayolima pamba. Kwa nataka tukawekeza sana kwenye viwanda vya jini, kwa maana ya vile ginnery, kwenye viwanda vya kusokota uzi, kwenye viwanda vya kushona, kwenye viwanda vya kufuma, vyote mpaka kwenye kutengeneza nguo. Hivi tunaamini kwamba mnyororo huu tukiuweka tunaweza kuzalisha ajira nyingi zaidi. Ndio maana tumekuja na mkakati unaitwa C2C, yani cotton to cloth, yani kutoka pamba kwenda nguo. Huu mnyororo wote tukiunganisha huu, maana watu wengi sana wanaweza kuajiriwa. Hii tunaifanya kupitia serikali kisera, lakini kwa kuvutia wawekezaji wa ndani na nje kwa ajili ya kuwekeza. Yeah.
Profesa, mabadiliko ya uongozi huathiri sekta mbalimbali kwa namna moja ama nyingine. Tukizungumzia sekta ya viwanda na biashara, tunaweza kuzungumzia hali ikoje?
Bahati nzuri kwa kweli uongozi uliobadilika ni rais, lakini bado kwa maana ya chama kinachotawala ni kile kile, kwa maana ya ilani ni ile ile, kwa maana mpango wa maendeleo wa taifa ni ule ule. Kwa hivyo sera ni zile zile, kinachobadilika hapa kikubwa ni staili ya kusimamia. Kwa hivyo ajenda yetu ya viwanda na biashara ipo pale pale, na niseme tu kwamba tunakwenda vizuri sana katika sekta ya viwanda na biashara, na tunahamasisha wafanyabiashara wengi wafungue viwanda na wanafungua viwanda, na tutakuwa tunatoa takwimu kila baada ya miezi 6 na ikibidi kila baada ya miezi 3 tunataka kutoa takwimu kuhusu hali ya viwanda katika Tanzania ikoje. Tutakuwa tunatoa ripoti hii kuonyesha Watanzania kwamba tunakwenda vipi. Yeah.
Moja ya vitu ambavyo tumekuwa tukisikia ni Watuwekea utaratibu wafanya biashara wadogo kama vile wamachinga hasa katika kuwapanga katika maeneo mbalimbali kwenye majiji sana sana. Kama wizara mna mpango gani wa kulitekeleza hili ili liweze kufanyika kwa ufanisi ili kusiwepo na mivutano kati ya hawa wafanya biashara na viongozi wale waanzisha?
Kwanza kitu kimoja ambacho tumerithi kwa Rais Magufuli ni kutoa uhuru wa kufanya biashara kwa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama wamachinga, na wana uhuru wa kufanya mazingira mbalimbali hapa Tanzania, lakini lazima tukiri kwamba lazima kila mtu apate nafasi ya kufanya biashara, kwa maana kwamba mfanyabiashara anayefanya biashara kubwa awe na nafasi, wakati na wadogo, yani sio moja wakanyage wenzake. Kwa hivyo tumekuwa tukizungumza na jumuiya ya wafanyabiashara na viongozi wa wamachinga kwamba kabla serikali haijawapanga jipangeni wenyewe, kwamba katika shughuli zenu mambo mawili yasitokee. Moja, msikwaze shughuli za kiuchumi za watu wengine, ikiwemo barabara, ikiwemo safari za watu, msikwaze lakini biashara za watu wengine. Lakini pili, msiwe chanzo cha kusababisha serikali kukosa kodi. Kwa sababu kuna kipindi walianza kutumika na wafanyabiashara wakubwa kwamba anaenda kupewa bidhaa anakwenda kuuza barabarani, maanake serikali inakosa kodi pale. Kwa hiyo tumekaa nao tumekubaliana, kabla serikali haijawapanga mjipange wenyewe kwa kuzingatia hiyo miongozo hiyo miwili, na tumekubaliana kwamba wao wenyewe watapangana, na tumezungumza na wakuu wa mikoa kwamba wafanyabiashara wapatiwe maeneo, wafanye biashara zao salama, wapate fedha, kwa sababu hii sekta ya wamachinga imeajiri watu wengi, hatuwezi kui disregard, lakini hatutaki wao watumike vile vile kuvuruga biashara na shughuli zingine za kiuchumi katika nchi hii, na njia nzuri ni wao wenyewe kujipanga. Kwa hivyo kabla serikali haijaanza kuwapanga wajipange wenyewe, lakini serikali vile vile inaboresha mazingira yao kwa kuwapatia vitambulisho. Tena vitambulisho sasa hivi vizuri zaidi. Zamani vilikuwa hata havina taarifa, lakini sasa hivi kitambulisho kina jina, kina taarifa nyingi ambazo kinaweza hata kutumika kwenda kwenye kupata huduma za kifedha katika mabenki na taasisi zingine. Kwa hivyo ndio utaratibu wa serikali inaofanya, na bahati nzuri tunaelewana kupitia jumuiya yao.
Hapo hapo kwenye kuwapanga hawa wafanya biashara, kwa sababu sekta ya biashara inahusisha wafanya biashara wadogo na wakubwa.
Ndio, ndio.
Sasa wafanya biashara wakubwa wamekuwa wakilalamika kwamba wafanya biashara wadogo baadhi wanakuwa wanapanga biashara mbele ya biashara zao.
Ndio.
Kwa hiyo inakuwa mteja akija anaishia tu pale, kwa hawezi kufika, na huyu huku unakuta analipa kodi kubwa.
Ndio. Ndio Ndio, ndio, ndio.
Hilo mmelitazama vipi?
Ndio tumetazama, ndio tumezungumza hayo kwamba hatuwezi kukubaliana na utaratibu huu sasa. Kwenda moja kwenda kublock kwa mfano barabara haikubaliki. Kwenda kublock duka la mwenzako, kwamba mwenzako anafanya biashara unakuweka unapaki pale. Kwa lazima mjipange, ndio tumeambiwa wajipange, waweke katika mazingira ambayo hawawezi kuziba biashara za watu wengine wala hawawezi kuingilia shughuli za kiuchumi. Na tumekubaliana na kuna maeneo kila sehemu wanaonyeshwa waende wao.
Na Profesa, huku kwenye kujipanga wanajipanga wenyewe na viongozi wao, ama kuna utaratibu gani ambao umewekwa?
Wanajipanga wenyewe na viongozi wao. Lakini serikali pia itawapanga kupitia mamlaka zetu za serikali za mitaa. Kwa hiyo tumepeleka mwongozo vizuri sana kuhusu utaratibu wa biashara za machinga ukaeje kupitia ofisi ya waziri mkuu. Wamepewa mwongozo vizuri kabisa maeneo gani, na tumewaagiza wakuu wa mikoa wahakikishe kwamba wamachinga wanakuwa na maeneo ya kufanyia biashara na wajipange katika maeneo hayo. Kwa hiyo tunadhani sisi hatua ya kwanza ni elimu, hatua ya pili kwa hiari yao wao wenyewe wajipange wakishapata elimu. Wakishindwa kujipanga, serikali inawapanga.
Asante sana Profesa kwa ufafanuzi. Tukiwa tunamalizia malizia pia, ni yapi malengo yenu kama wizara pia ya viwanda na biashara kwa siku zijazo?
Kwa siku zijazo kwenye bajeti yetu ambayo tumewasilisha kwenye bunge ambalo linaisha hili, nilitoa vipaumbele 10 vya sekta ya viwanda na biashara. Lakini kwa sababu ya muda nieleze tu kimoja au viwili. Moja, tunakwenda kuwekeza kwenye ujenzi wa mitaa ya viwanda, industrial parks. Na tutakuwa na makundi mawili. Kutakuwa na mitaa ya viwanda ya kitaifa ambayo itaendeshwa na serikali kuu kupitia mamlaka za taasisi za serikali kuu, lakini kutakuwa na mitaa ya viwanda kupitia local government. Kwa hivyo kule SIDO na local government watakaa pamoja kutengeneza mitaa ya viwanda, na mle ndani kunakuwa na wazalishaji mbalimbali wadogo na wakati. Huku juu tunakuwa na wale wazalishaji wa viwanda vikubwa.
Kwa ndio mpango mkubwa ambao tunakwenda kusimamia katika utekelezaji wa sekta ya viwanda.
Yeah. Profesa, nakushukuru sana. Asante sana kwa kuungana nasi kwenye Morning Trumpet. Ni Profesa Kitila Alexander Mkumbo, mbunge, waziri wa viwanda na biashara. Tulikuwa tunazungumza naye hapa baada ya kukamilika kwa siku 100 za Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.